Tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako, tunakushukuru kwa mipango mema, tunakushukuru kwa ukuu wako mwingi. Asante kwa fadhili zako Mfalme. Mpaka sasa tunasema wewe Mungu ni Ebeneza, umetusaidia si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu wala kwa mali zetu wala kwa elimu zetu wala kwa uzoefu tulionao, e Bwana, wa kuishi, lakini kwa neema yako Mfalme tuko hai. Liinuliwe jina lako Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya asubuhi ya leo. Twatamani tukuone tena, twatamani Mungu tukusikilize ukizungumza nasi Roho Mtakatifu. Twatamani tuzione nguvu zako zikikutana na mahitaji yetu, e Bwana Mungu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna lisilowezekana kwako, bali Mungu kwako yote yanawezekana. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, mwenye uwezo wa kufundisha kila mtu akaelewa, karibu tuhudumie sasa. Tunajua una function nyingi sana katika maisha yetu, twatamani tuzione kazi zako Mungu zikitendeka mahali hapa asubuhi ya leo. Tukuone Mungu ukituhudumia, hata wale ambao Mungu hatuko nao mahali hapa wanatusikiliza kwa mbali, kwa njia ya redio na njia ya mitandao mbalimbali. Mungu tunatamani ukutane nao tu na nguvu zako, maana Mungu kwako tunaamini hakuna umbali. Karibu Mungu umhudumie. Mwingine Mungu anakusikiliza akiwa kwenye chombo chake cha usafiri, mwingine anakusikiliza akiwa nyumbani, e Bwana, mwingine anakusikiliza akiwa ofisini, mwingine anakusikiliza akiwa katika maeneo mbalimbali. Mungu wote kwa pamoja kutana nao e Mungu, maana wewe ni Mungu wote wenye mwili, hakuna lisilowezekana kwako. Sifa, utukufu na heshima Mungu, vyote tunakurudishia kwa kuwa vinatoka kwako. Twasimama kinyume kabisa na kila mpango wa yule shetani kwa damu na jina la Yesu. Hana nafasi, bali Mungu nafasi yote tunakupa wewe. Kwa tamani Mungu utuhudumie sasa, katika jina la Yesu lipitalo yote. Baba Mungu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Pigie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waenda mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwaka huu kuna watu tulikuwa tunaomba nao walikuwa wanahitaji baraka kutoka kwa Bwana na Bwana akawatendea, lakini waliamua kwanza kumjaribu Mungu kwa njia ya sadaka ya spika. Kuna spika hii tumepewa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni spika ina nguvu, ina nguvu. Tulitamani kama tungalikuwa na muda leo ingewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini kwa sababu ya changamoto ya muda nadhani tutafanya hiyo siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. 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 Amen. Amen. Nadhani tutaitumia siku nyingine. Ni Jesus, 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 Father Jesus, Father Jesus, we honor you, we glorify your name. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni spika nzuri sana ambayo unaweza ukaitumia kuhubiria Injili. Walitupa kwa sababu ya kutumia kuhubiria Injili. Inaweza kutumika mahali pasipo na umeme, ikichajiwa inakaa siku 3. Kwa hiyo unaweza ukahubiri Injili porini, vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa Mungu walipotoa hii spika walikuwa wakitoa kama sadaka kumjaribu Mungu, na Mungu aliwatendea ndani ya wiki 2. Ni watumishi wa Mungu wanaishi Marekani. Haleluya, haleluya, haleluya. Walitutumia mtumishi wa Mungu Mchungaji James Lubandanja akaipokea airport Dar es Salaam, na tunaitumia kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu, nikiwa ninatoka kwenye huduma jijini Dodoma, nilipata ajali. Nilidhani tungekuwa na tungeweza kuwa tunaona ajali ilivyokuwa, lakini naona wanaounganisha hapo, na nadhani hii pia ni niseme tu ni changamoto kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na mtu maalum kwa ajili ya kutuwekea kitendea kazi hicho, sio tu kumsubiri Sendama au mtu mwingine, tungeweza kuona. Wakati narudi kutoka kwenye huduma Dodoma, nilipofika Dumila ile dau unaelekea kituo cha polisi, ilikuwa around saa 2 usiku, niliwaona watu wamebebana kwenye baisikeli, walikuwa wanajaribu kukatiza barabara. Kwa hiyo niliwagonga, mkaweza kuona jinsi gari ilivyoharibika. Lakini baada ya kuwagonga na kusimama ili kwenda kuwasaidia, kumbe hawakuwa watu. Kwa hiyo hawakuwepo na baisikeli haikuwepo, ila niliwagonga na niliwalirusha kabisa na gari kwa mbele, lakini kumbe alikuwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wale waliokuwepo Jumapili iliyopita nilisema kidogo, tarehe 22 mpaka 29 nilikuwa na semina AIC Mbagala Dodoma. Tulifundisha habari ya masomo mawili. Somo la kwanza linasema imani yako mtaji wako. Imani yako mtaji wako. Mahali pengi sana Yesu alipowatendea watu aliwaambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulifundisha kwa vipindi vitano, lakini jioni tulikuwa tunafundisha somo linasema nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku. Tulikuwa na vipindi 10. Baada ya hapo nilirudi nikaenda Njombe tarehe 9 mwezi huu wa 9, wakati nasafiri kutoka Njombe tulikuwa watu watatu kwenye gari, mimi na kiongozi wangu wa kazi na dereva. Tulipofika maeneo ya Iyovu,